Kutoka katika viwanja vya John Merlin ambapo klabu ya Dodoma Jiji yenyewe inaweza kufanya mazoezi, na kwa siku ya leo wao wameweza kurejea kwenye kiwanja cha mazoezi. Tukumbuke kulikuwa kuna breki ambapo kwa siku ya leo kikosi kimeweza kurejea mazoezini, na moja kwa moja tumeenda kuzungumza na kocha msaidizi wa kikosi cha Dodoma Jiji Ninza Halfan kujua ni nini ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Dodoma Jiji, na wao kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejiandaa vipi kuelekea raundi ya pili ambayo inafuata. Ameweza kuzungumza na Sky Media na hichi ndicho ambacho ameweza kuongea Ninza Halfan, kocha msaidizi wa kikosi cha Dodoma Jiji.
Kikubwa tumerudi kwa ajili ya kujiandaa kwenye mechi ya tarehe 5 na Pamba. Uzuri wachezaji wamerudi wako kwenye shape nzuri sana. Wako kwenye shape nzuri kwa sababu tuliwapa program walivyokuwa wameondoka, kwa hiyo kila mtu nadhani watakuwa wameifanyia kazi kwa sababu walivyoondoka ndio walivyorudi, hakuna mtu ambaye ameongezeka. Na tumejaribu kucheki kila kitu hapa tulipofika kabla mazoezi, tumeona kila kitu kipo kawaida, yani kama vile walivyoondoka, ina maana walikuwa wanafuatilia ile programu ambayo tulikuwa tumewapa. Raundi ya pili ni raundi ya lala salama. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kufanya vizuri. Tumeanza na mechi ya Mashujaa, tumepata pointi 3. Kwa hiyo na mechi nyingine inayokuja ya Pamba nyumbani lazima tupate pointi 3, sababu ukiangalia tukitoka hapo tunaenda kucheza mechi na Namungo, tuna mechi na Simba. Kwa hiyo lazima tupate pointi 3 nyumbani ili tuweze kupata nguvu ya kwenda kucheza hizo mechi mbili za ugenini. Kwa hiyo naamini tutapambana kadri inavyowezekana. Yeah, wataleta mchango mkubwa kwa sababu ni wachezaji ambao wote tunawafahamu. Na ndio maana tumewahitaji wao waje kutuongezea nguvu. Kwa hiyo tunaamini wataleta kitu kikubwa kwenye timu, na naamini kuwepo kwao kutaongeza chachu wachezaji wengine kupambana zaidi ili raundi ya pili tuweze kufanya vizuri. Zidane ni mchezaji, kwanza ni mchezaji mwenye discipline hali ya juu sana. Sijawahi kuona mchezaji mwenye discipline kama Zidane. Ni mchezaji ambaye ana mambo mengi, ni mchezaji ambaye ni mtulivu sana, ukimwambia kitu anakifanyia kazi. Naamini anakwenda atapata mafanikio makubwa sana kwa sababu anajituma sana kutoka mazoezini mpaka kwenye mechi. Nadhani watu wengi walikuwa wanamuona kwenye mechi. Kile alichokuwa anakifanya kwenye mechi ni matokeo ya kwenye mazoezi. Kwa hiyo mazoezini alikuwa anajituma sana, ndio maana hata kwenye mechi ilikuwa ni rahisi kwake yeye kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwa discipline aliyokuwa nayo na kujituma, naamini atafanya vizuri sana. Anderson pia ni kijana ambaye ana discipline pia. Ni kijana mdogo sana na ana muda mrefu wa kucheza. Naamini anakwenda ataenda kufanya vizuri. Ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri sana mazoezini, sema ilikuwa tu alikuwa hajapata nafasi, japokuwa alipata nafasi mechi mbili tatu, lakini naamini na Mungu alikoenda atapata nafasi na atacheza kwa sababu ni mchezaji mzuri sana. Kitu kikubwa Dodoma, hii ni timu yao. Hii ni timu yao, kama timu yao inatakiwa ikisupport cha kwao. Unajua hakuna timu ambayo inawaletea furaha kama Dodoma Jiji. Kwa hiyo wanatakiwa waisupport kwa hali na mali. Sometimes unaweza kupata matokeo mabaya, basi sio disappointed kwa sababu mechi ndo zinavyokuwa na mpira wa miguu ndo unavyokuwa. Kwa hiyo wanatakiwa wapambane, hasa kipindi hichi ambacho tunaenda kwenye kumalizia ligi, inatakiwa watupe support ya hali ya juu sana. Ikiwezekana wafanye kama wanavyofanya wakisafiri, timu ikisafiri na wenyewe wanasafiri. Kwa hiyo waje watupe support ili tuangalie malengo yetu tuliyowekea, tukimaliza msimu tuwe tumefikia pale ambapo tumejipangia.